Jana nchi ilisimama kwa muda baada ya kuanzia saa 1 mpaka leo pamekucha. Wewe ni mtu wa mitandao, nafikiri umeona ujio wa Haji Sunday Manara ndani ya Young Africans kumezua taharuki nyingi. Kuna pande mbili ndani ya Yanga, kuna wengine wanamkubali na kuna wengine hawamtaki kumuona Haji Manara. Tuanzie hapo. Nafasi hizi mbili ama pande hizi mbili zinaweza kuleta athari yoyote kwa kuathiri timu?
Timu ikifanya vizuri hakuna atakayehangaika na Haji. Yaani timu ikipata matokeo uwanjani hakuna atakayehangaika na Haji. Lakini pia nategemea kuona Haji ataleta kitu gani ndani ya Yanga. Kwa sababu issue, unajua unapooa mwanamke mzuri si sababu, ila utaishije naye ndani. Kwa sababu unaweza kuwa mwanamke mzuri lakini mkashindwa kuelewana tabia. Kwa hiyo Haji ni miongoni mwa icons kubwa kwenye marketing ya mpira nchi hii. Yaani kuwa na Haji kwenye timu yako ni kuwa na, yani sijui nisemeje, ni sawa na kwenye mpira unakuwa na Miquissone au na Chama. Kwenye marketing department unapokuwa na mtu kama Haji Manara. Sasa ataishije na viongozi na department ya masoko ya Yanga? Hilo ndo swali ambalo Haji anapaswa kwenda kulijibu ili wale mashabiki ambao hawana imani naye waamini kwamba amekuja kuongeza value. Lakini pia vile vile uongozi wa klabu ya Yanga una jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wanapata matokeo stahiki uwanjani ili kila kitu kiende sawa. Haji ni sawa na mboga. Kama una ugali peke yake na hauna mboga si issue. Kwa maana kwamba ugali ndo yale matokeo ya uwanjani. Kama matokeo ya uwanjani hayatokuwepo itakuwa kazi bure. Kwa hiyo mimi naamini ili Haji aendane sawa na kile ambacho mashabiki wanakihitaji, ni lazima wapate kitu kizuri uwanjani. Haji hawezi kufurahisha mashabiki wa nje ya uwanja kama ndani ya uwanja hakueleweki.
Kumekuwa na utamaduni wa kwamba mchezaji tu ndo anaruhusiwa kuhama kutoka Yanga kwenda Simba, lakini ukiwa shabiki, ukiwa na mwanachama ama kiongozi wa Yanga au na wa Simba, hatukuwa na utamaduni kwa muda mrefu kama kutoka kwenda huko kwenda huko, hususan ukijinasibu kwamba wewe ni shabiki ndakindaki. Wana Simba wanamuita Haji Yuda msaliti na majina mengi sana. Priva, imekaaje kwa upande wako?
Ni kweli hata tuseme nikivaa sura ya shabiki wa Simba, Haji ni msaliti. Kwa sababu aliwahi kuahidi hayo kwamba mimi siwezi kuondoka, mimi naipenda, yani aliongea maneno mengi. Lakini unapokuja kwamba cheo cha usemaji unapeleka cheti kama ambavyo kocha anapeleka cheti au kama ambavyo mchezaji anapeleka CV, maana yake ilikuwa ni professional work. Amefanya professional work kwa mujibu wa namna ambavyo alikuwa. Wewe leo hii hapo unapofanya kazi, chombo chako hiki ambacho unafanya kazi, utafuata matakwa ya chombo chako hiki. Ikitokea chombo chako hiki kimekuambia hiki ndo chombo bora kuliko chombo kingine, utasema hivyo hivyo. Lakini ukatoka na kukupeleka chombo kingine nikakwambia sema hiki ndo chombo bora kuliko vyote, utasema vile vile. Kwa Haji alifanya kazi kwa matakwa ya Simba. Anaenda Yanga, anaenda kufanya kazi kwa matakwa ya Yanga. Hawataki aende Yanga, wanataka aende wapi? Kwa sababu nyumbani anapaswa apeleke chakula, ana mke wake, nani anamlisha mke wake? Anahitaji pesa. Na wako huyu ambaye anamkosoa Haji leo hii, inawezekana aliwahi kuhama kwa mwajiri wa mmoja na akaenda kwa mwajiri wa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu anafuata pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu ana tumbo lake. Kila mtu ana tumbo lake. Yaani tumbo lako likishiba limaanisha la kwangu limeshiba. Kwa hiyo nadhani kila mtu apambane namna ambavyo anaweza akasaidia maisha yake. Na kwa kuwa alipeleka cheti kuomba kazi ya Simba na Simba Yanga na yeye wanahitaji cheti hivyo hivyo, hakukuwa na shida. Sidhani kama ukiomba kazi ya msemaji wa Simba au Yanga unapeleka kadi ya wanachama. Sidhani. Ila unapeleka certificate sio ya journalism, sio ya mass communications, unafanya interview. Yaani huulizwi kama ni shabiki. Unaulizwa kama una uwezo huo wa kufanya hiyo kazi. Na hii imeenda kutupa mwanga kwamba unapofanya kazi fanya kwa weledi na si kwa ushabiki.
Sawa, tuiangalie Simba Sports Club.
Maana yake nini? Kwamba itanipa urahisi mimi kwenye uwasilianaji na hawa wachezaji, lakini vile vile itawapa urahisi wachezaji wao wenyewe kwa wenyewe kuelewana na tamaduni zao nazijua. Kwa hiyo nadhani hata ambacho kimefanyika hivi sasa kuleta wachezaji kutoka Kongo, maana yake ni kwamba kwa sababu unahitaji matokeo ya haraka ya muda mfupi, ni lazima uhakikishe utakapogusanisha wachezaji, kwa maana kutengeneza mfumo, hutatumia nguvu kubwa. Kwa sababu ukiela wachezaji ambao wanaongea lugha tofauti tofauti inakupa wakati mgumu. Lakini ameleta wachezaji wanaongea Kifaransa, Kiswahili wanakijua kwa mbali. Kwa hiyo naona kama kuna faida kwa upande wa Yanga kwenye sajili walizozifanya.
Mashindano ya Champions League yanawahi kuanza, unaipa nafasi gani Young Africans katika kufanya vizuri katika mashindano haya?
Inategemea kwenye mechi ya El Hilal watafanyaje. El Hilal hawako katika mazingira mazuri sana actually kwenye ligi yao. Bado walikuwa na struggle kwenye masuala ya kiuchumi, lakini Yanga ni timu mpya na kwa bahati mbaya hatujaiona ikicheza kwa sababu ya ujio wa wachezaji hao wapya. Lakini kwa kuangalia profile za wachezaji unaiona Yanga ambayo ina wachezaji wazuri ambao wanaweza wakacheza na timu yoyote na